Unaona tayari inaanza ni tatizo. Kwa hiyo ile dhahania, mawazo uliyokuwa nayo yanapishana na uhalisia unaopita, kwamba ni kweli wewe ni Mkristo Mkatoliki, lakini hatua mliofikia, wewe unalala chumba hiki hapa, mama analala chumba hiki hapa, yaani ndio hatua iliyo, na anayejua kwa dhati ni wewe na mkeo, pengine na watoto. Lakini ukitoka huku nje unatamba, unawaambia maneno mengi sana. Hiyo ni dhana kubwa katika kutafsiri shida ya afya ya akili. Lakini kwa kuichanganua kidogo, shida ya afya ya akili ni badiliko la tabia ambalo linajikita katika maeneo mawili: kubadilika tofauti na waliokuzoea wanavyojua. Mathalan, tulijua baba ukitoka kazini, unafika nyumbani, unamsalimia mama, unaongea na watoto, unauliza siku imekuwaje. Lakini badiliko lililotokea ni kwamba ama hufiki nyumbani kwa wakati, ndio unakuta sisi wababa wengine tunakaa baba mpaka saa 6, alafu huko hata nakunywa pombe, nakunywa tu soda. Sasa unajua kelele ya nyumbani. Au ukifika nyumbani unakuwa mkali kupita maelezo. Yaani kuna wakina baba ambao akikaribia nyumbani ni kama vile anavaa combat la sura. Yaani ile kwamba kuingia na ukali wote, yaani wote wakae tahadhari kwamba baba kaja. Kwa hilo badiliko hilo unaweza ukaliona ni jambo dogo sana, taratibu linatafuna. Na shida ya afya ya akili haingii pap, ni taratibu tu, inaanza kidogo kidogo, inanyonya taratibu, inaingia. Mwisho wa siku ndio wanasema he, kawa chizi, au wanafanya mambo ambayo hatuyategemei, na kwa akili ya haraka haraka tunafikiria karogwa. Kwa hiyo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, badiliko la tabia kwa watu au kwa mazingira na utamaduni wa kwenu. Kuna vitu unaweza ukafanya ambavyo havifanani kabisa na mazingira uliopo au utamaduni wa kwenu uliozoeleka pale. Na hii unaweza ukaichukulia rahisi tu kwamba si chochote bwana, si chochote, lakini ukweli tayari taratibu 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 unaathirika. Kwa mfano, kucheza muziki, kudansi sio mbaya jamani, lakini unapoingia kwenye baadhi ya klabu unamkuta baba wa miaka yake hiyo, miaka kwa mfano 60, anaingia anaanza kucheza ile miziki ya vijana. Ukiangalia unasema sawa, anamzuka na muziki, lakini hichi kitu mbona si chake? Hizi zama mbona zimemvuka huyu, mbona anafanya? Na wewe unaweza ukasema tu kwamba ni nimeamua tu, nimeamua. Sio kuamua, taratibu ni tatizo. Na wakati tunaangalia vyanzo, niombe hivi, kuna baadhi ya vitu usivichukulie kiurahisi wala usivitolee majibu haraka. Kuna kawaida kwamba kwetu mtu akiwa na tatizo anasema bangi zake huyo, hivi vilabu anavyochanganya hivi vinamsumbua. Hapana, tunapoona badiliko, kama kweli sisi ni wanaume tunaoshirikiana, tunapoona badiliko na wazee wawili kabisa, jamani, ndugu yetu salama, kuna kitu gani? Ikiwezekana kama walivyokuwa wanafanya wazee zamani, ni kufuatilia na kuuliza kwa mkewe kuna kitu gani. Sasa vyanzo vya shida ya afya ya akili ni nini? Cha kwanza ni kushindwa kumudu hisia na vionjo. Kushindwa kumudu hisia na vionjo. Na hii inakuwaje? Labda asubuhi unaondoka nyumbani, mfuko wako unaujua kwamba kwa siku naacha shilingi 10,000, lakini siku ile una shilingi 5,000, ukaiacha. Unamkabidhi mkeo, mama anakuambia baba hana, mbona shilingi 5,000 haitakutosha na mkaa na kila kitu, kelele huko, baba unataka nachezea makofi sasa hivi. Sasa kuna haja hiyo? Tunamwambia tu mama, siku zote samahani, leo sina hiyo hela. Sasa kwa sababu hatukufunzwa, na mnajua aina ya malezi tunayokuwa nayo leo, ni kama vile watoto wanajilelea wenyewe. Kwa hiyo unashindwa kuomba, kumbe ningeweza kumwambia tu kwamba ni kiasi hicho ndicho nilicho nacho, au itumie, fanya maarifa, tuongee jioni nikirudi.
Ile kuwa na uchoyo ambako kumepitiliza, yani kulelewa kwa ushei na mtu. Au kuna watu ambao kwenye kundi la wengi anaweza kuamua akatoka tu akaenda kwenye kujipigapigga hapa. Ni tatizo vile vile. Eneo la pili ni kuwa na historia yenye maumivu au mateso ya utotoni. Kuna watoto ambao lau alilelewa kwa mama wa kambo au hata kama ni kwa baba, baba alikuwa mkali sana sana, kitu kidogo mtoto anapigwa, hakuna kitu ambacho mtoto atafanya anaambiwa hapa umefanya vizuri, ni lawama mwanzo mwisho. Na hii kwa bahati iliyo mbaya ni kwamba inakuwa taratibu taratibu mpaka ikianza kufikia miaka 18, ule umri wa wewe kuwa huru na kuanza kufanya mambo peke yako, ndio inaanza kujitokeza. Na utasikia kwa mfano kama sio baba ni mama analalamika kwamba mwanangu alikuwa ni mzuri tu, tena alikuwa ni mtumishi wa parokiani, mwanangu anaenda kanisani, toka amefika miaka 20 hataki kusikia Biblia, hataki jumuiya, hataki popote.